Mambo vipi? Tunasemaga TBC2 ya kijanja zaidi, na leo TBC2 tuko na mlembo piskali kabisa EBITOKE, hanaga mbwambwambwa. Sasa tunaenda kupiga naye story siku ya leo, haitaki pressure wala haitaki papara, na vitu vingi sana ambavyo ulikuwa uvijui kuhusiana na EBITOKE utaenda kuvijua siku ya leo, ama vipi? Yes, maswali yako ya kitambo sana, basi tunaenda kuyajua. EBITOKE vipi na BENPOL, mbona mbwambwambwa nyingi? Kuna nini? Yalijiri yapi? Always. Bwana huyu ni QueenDiany. Tunakupa mambo ya moto kabisa kupitia chaneli yako ya kijanja na kamwe hautojuta kutuchagua. TBC2 tunasemaga ya kijanja zaidi wewe. Na leo tuko na pisi kali kabisa, EBITOKE.
Taspota.
Nani?
Taspota.
Jitambulishe mwenyewe kwanza tena.
Jamani, Taspota. Watu wanajua kama Taspota. Mimi naitwa EBITOKE. Leo niko hapa kama mlimwende, lakini sina ulimwende wala nini.
Kwa nini Taspota?
Sababu ndo watu wananijua hivyo. Yaani watu wakisikia Taspota, samani kaka, naomba uniloge, ndo wanamjua EBITOKE.
Samani kaka, naomba uniloge.
Naomba uniloge.
Mwanaume gani unahisi katika mahusiano yako, pita pita zako, unahisi huyu aliniloga, sio kwa akili zangu, sio kwa kumpenda huku?
Sijawahi kulogwa na mwanaume kwenye pita pita zangu kabisa, ambaye nikamuelewa mpaka nikachanganyikiwa, haijawahi kutokea.
Beni?
Hapana, Beni ilikuwa tu ni labda Beni ilikuwa tu ni process za maisha.
Papatu papatu zinasemekana kwamba Beni ndo mwanaume ambaye aliufungua usichana wetu bwana.
Alifungua kidogo sana kwa mbali.
Wakaja kumalizia wakina nani hapo pakubwa palipobaki?
Wakaja wakamalizia waoni si watu wazuri.
Wanyubi, wanyubi.
Watu hatari hao.
Ambaye ni nani? Yusufu Mlela?
Hapana, hajawahi kunigusa. Na hata siku moja. Yule kakaangu, my brother kabisa, one love.
Hapana, Mlela bwana tuliwaona mkipita katika mipitopito yenu ya hapa na pale, tumewafumania sana vibaba vya hapa na pale nyinyi.
Una uhakika baa gani umenifumania wewe? Kiukweli Mlela alikuwa ni mshikaji wangu kama my brother. Tulikuwa tu tunafanya kazi, hamna kilichotokea.
Kazi gani? Mbona tujaiona hiyo wewe na Mlela?
Ilionekana kipindi kile, ingekuwa sasa hivi ungeiona, ila ilikuwa ni kipindi kile ishapita.
Ase, hongera kwa Mlela. Kazi aliifanya kweli. Maana du, mtoto kipindi kile ulikuwa unawaka. Watu wanasema kwamba Mlela alimpola tonge mdomoni Beni, au Beni ndo alikutosa?
Hapana, mimi sitoswagi. Mimi sitoswagi hata siku moja. Yeah, mimi ndo nakutosa. Mimi ndo nimewatosa. Mimi ni mnyama, kwa hiyo mnyama hatoswi.
Mnyami. Umetisha sana. Lakini vipi sasa hivi tunaona una taraidadi, mtoto unavutia, mtoto unaita. Vipi ane aloteki jimbo sasa hivi ni nani? Jimbo kalichukua nani hili?
Sasa hivi siko tayari kuweka mahusiano yangu wazi. Hamna mtu anaweza kayajua sasa hivi, wajipange. Yaani mpaka naweka wazi. Basi nishakubali.
Kuna kipindi zilizuka sana kwamba Mama Kijacho vipi? Zile taarifa zilishiaga wapi? Mtoto wetu yuko wapi? Tunamtaka mwanetu.
Basi sijawahi kubeba mimba kabisa. Yaani Mungu hajawahi kunibariki hicho. Na sina mimba. Na watu kila siku watu wananiambia Ebi mama Kijacho. Ebi mama Kijacho, ila sijawahi kubeba mimba kabisa.
Kweli? Lakini zilizuka hizo EBITOKE au kuzisikia?
Zilizuka ni kweli, unajua, lakini zilivyozuka mimi nikasema sina. Lakini bado watu wanalazimisha unayo. Okay, na mimi nikasema sawa nayo kwa sababu umesema. Kwa sababu umesema.
Kipindi ambacho BENPOL ameingia katika ndoa, wewe lile swala ulilipokeaje kama mwanaume wako wa kwanza kufungua jamani kanjia ketu kamsafala?
Kila kitu ni maamuzi ya mtu, sawa. Naweza nikawa nimejisikia vibaya au vizuri. Lakini alivyoingia kwenye ndoa, nikaona ndo chaguo lake kashalichagua na mimi nikamwacha. Lakini kabla hajaingia, yani wakati anaelekea, kulikuwa na kavita fulani. Tulipigana mpaka akanipigia simu, akaniambia Ebi, acha kunipost sasa hivi naenda kuoa. Kwanza leo achana na mimi. Nikamwambia sawa.
Tafuta mimi bwana naenda kuoa. Acha.
Nilikuwa na vurugu sana.
Ila wewe ulimpenda ule kaka jamani.
Mapenzi yanaishaga.
Kama kuona naye atakuwa na lake jambo. Katika mwanamke ambaye Beni alimpenda jamani EBITOKE.
Angekuwa na mimi, angekuwa mbali. Sasa hivi hawezi kwenda popote sababu hayuko na mimi.
Ndoa yake sasa hivi bado hapo au washaachana? Maana ulimwacha kwa kishindo, laana zako huenda zikazinatembea bwana.
Laana za kwanza zinatembea vibaya sana. Ingekuwepo ingekuwa inaonekana, lakini haipo. Iko wapi? Haipo. Kama alipata pesa, pesa zinaisha.
Wameachana.
Kama pesa haziishi basi mapenzi hayawezi kuwepo.
Wewe unaona Beni wewe alikupenda wewe kama wewe, lakini huko kwingine amefuata mtonyo.
Mimi sasa simuongelee Ben sana mpaka napata kiu.
Nafsi inachafukwa, nafsi inachafukwa.
Yeah, tuongelee mimi kama mimi kwanza.
Bwana, kama kabla wewe EBITOKE hatuja kufahamu kuwa EBITOKE ni nani, huko nyuma ulikuwa unafanya kitu gani?
Nilikuwa nafanya kazi nyingi, sawa. Nilikuwa nauza baa, nafanya mama ntilie, mfanya kazi wa ndani. Kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu vingi vidogo vidogo, mhudumu yani hivyo. Mpaka nimekuwa mimi EBITOKE, nimepitia changamoto nyingi mpaka niko hapa, kwa nashukuru Mungu.
Mambo ya hudumu wa baa ushafanya kumbe?
Nimefanya, ni kazi ya kawaida, sio kazi ya ajabu.
Watu wengi wanaichukulia hiyo kazi kama kazi fulani hivi nzito sana. Yaani ukishakuwa unafanya kazi baa basi unaonekana kama mwanamke wa ajabu, papatu papatu, yani kila mtu akikushika shati basi na wewe umo. Vipi wewe hizo changamoto zilikuwa zikukumbi?
Zilikuwa zinanikumba, lakini pia ni akili ya mtu na uko hapo kwa ajili ya nini? Labda kama una malengo, kama uko hapo tu uuze baa, labda upate wanaume, labda ufanyeje ni wewe. Ila kama uko hapo na malengo yako, unafanya kazi yako na watu wanakuheshimu tu fresh, kwa sababu unakuwa unafanya kazi na malengo. Sio kwamba ndio inakuwa kazi yako, hapana. Watu wengi wanachukulia hivyo kwa sababu watu wengi wanavyoenda kufanya kazi baa anakuwa hana malengo, anafanya tu kwa sababu anataka kujikidhi mahitaji yake. Lakini kwa kawaida ukifanya kitu na malengo siku zote huwezi kulast kwenye hicho kitu.
Vipi sasa hivi? Mbona umepoa kidogo? Kuna ishtilafu gani sasa hivi nyuma ya panzia? Kidogo kama vile umesinzia hivi.
Nimesinziaje? Mimi sijasinzia, niko hapa macho naongea na wewe. Nimesinzia kwenye upande upi?
Katika swala zima la tasnia sasa hivi kuna watu wanakuja kama wanataka kukupiga vikumbo hivi. Yes, vipi? Tutegemee kazi gani sasa hivi unataka labda una mpango wa kuachia?
Sasa hivi nimeachia kazi, nimeachia juzi ni short film ya Sensa ipo YouTube kwangu. Ya, na pia kuna kazi ambazo nimeachia nyuma. Naomba niruhusu leo kwamba kuna watu wamekuja, lakini tafuta mtu ambaye ni EBITOKE Tanzania nzima huwezi kumpata. Ni mimi tu. Tafuta comedian wa kike Tanzania nzima ni mimi tu. Hayupo. Umeelewa? Labda naweza nisipate ukubwa wa kazi yangu naoifanya, lakini naamini mimi ni mimi na hakuna mtu mwingine anaweza kuwa mimi. Umeelewa? Mimi ningekuwa nje, ningekuwa na pesa nyingi sana. Lakini kwa hapa watu wanabaniana, watu wana roho mbaya. Mtu hata ukitaka kufanya kitu chako kikubwa, watu wanakubania. Mtu ukitaka kuingiza pesa, mtu anaibania pesa. Dili ikitaka kufikia kwako, mtu anaikata. Kwa hiyo unaweza ukasema EBITOKE labda mbona hatukuoni? Sio kwamba mimi ndo nataka nisionekane. Watu wanazuia. Hey, hapa hapa watu wana hivi. Kwa hiyo mimi sitaki sana kujielezea hilo, sijui, lakini mimi nachojua nafanya kazi, watu wanifuatilie kwenye mitandao zangu za kijamii, kazi zangu na post na push mwenyewe bila shida.
Kwa umeachia nani ya sensa na sasa hivi tena tamthilia hizi zinakuja kuja sana. Vipi wewe una mpango wa kuachia tamthilia yoyote ila hata ikahusika tu mambo ya comedy?
Na mpango huo tayari niko kwenye hiyo process, lakini pia kuna tamthilia ambazo zipo, nipo ndani zinaruka kwenye ma TV makubwa tu ambayo siwezi nikasema kwa namna moja au nyingine, ila nipo. Ila ni kwa sababu siku hizi watu wana mambo mengi, mtu hawezi kukuwekea attention kila siku EBITOKE unafanya hiki hiki. Watu wana vitu vingi, watu wanaangalia mambo mengi, watu wanataka kwa wanaoniangalia wanajua, ambao nifuatilie basi nawaambia kwamba kuna kazi nafanya, kuna comedy nimeachia, wafuatilie YouTube zangu, Instagram zangu, wataona kazi zangu.
Ila mimi kale kaidia kako kakuja na wanja pambe kale nilikapenda kale.
Bado kapo, ingia Instagram yangu utakaona. Kapo. Unafikiria nakaa chako? Mwenzangu ndo kanako nilisha, kanako nivalisha, kanako niweka mjini, kananipa hela, nitakaachaje?
Leo umekuja na wanja umenyooka concealer, lakini ule mwanangu ule da ile idea I say wewe ni creative sana na una vipaji vingi. Ukisema uoneshe vyote basi kuna Tanzania watakosa ajira. Tustili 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 EBITOKE tustili.
Ndo maana na maintain. Ili uachie wengine ajira una maintain. Ila mimi na vipaji vingi, alafu vipaji vyangu navifanyaga private. Sijai kuvionyesha vyote live. Nikivionyesha live nitapata hela alafu watu wataniloga na mimi sitaki kulogwa.
Tofauti na kitu ambacho kinaitwa uchekeshaji ambao sisi Watanzania wengi na watazamaji wa TBC2 wanakifahamu. Ni kitu gani au kipaji gani chengine kiko nyuma yako ya panzia ambacho hujawahi hata kukionesha au kukitaja? Ni nini wewe unachokijua unacho chengine?
Haki ya Mungu sijui.
Kama kipaji cha usanii. Sasa msanii anafanya chochote. Na muziki pia nao fanya.
Unaimba eh?
Mimi naimba sana na nyimbo yangu nimetoa nyimbo sauti imekata nikiimba hapa live.
Hebu tudondoshe ki voice. Tupe bwana. Wewe umesema kuna ngoma yako kwanza inaitwaje?
Inaitwa Solo.
Solo. Hebu tupe kidogo, tupigie masolo hata dakika 2.
Mwenzangu, samahani jamani, sauti bado. I'm super high, I can't deny. I don't know why, but I feel the vibe when I see you there. I don't think it's fair. If I were there, I'll make you mine. Are you solo?
Kalalalala solo.
Ehe, umeenda vizuri sasa hapo hapo nakomea sababu talalala hiyo imeishia vizuri.
Ase, kizungu iko.
Yeah, hiyo ndio nyimbo yangu. Mimi naimba vizungu, unajua sisi haya tumesoma.
Msomi wewe.
Mimi nimesoma ila nimesha la saba ndio elimu yangu. Ila kusoma nimesoma sana, la kwanza, la pili, la tatu, soma sana. Nikajikuta nimefika la saba naongea Kiingereza mpaka nakiimba.
Mchekeshaji msomi yani wewe Tanzania sijawahi ona.
Hakuna mchekeshaji anaongea Kiingereza kama mimi. Wewe ungekuwa una ninije Kiingereza mimi hapa nisingeongea hata Kiswahili. Ningebubujika.
Who is your favorite actress?
My favorite actress is me alone myself. Yes.
Asante, iko hiyo ni dodoso. Dodoso. Ya bwana, Mr. EBITOKE kwamba anajua Kiingereza. Aha, mwigizaji gani wa kike ambaye ukimuona mbali na ukijitoa wewe, ukimtizama unasema da, sister huyu anajua na atafika mbali sana?
Kwa hapa Bongo sijamuona bado, nisiwe mnafiki, sipendegi kusema ukweli, uongo. Hakuna mtu amenimotivate. Ya mimi mpaka labda yani mimi najimotivate mwenyewe. Ya kwa hapa Bongo nikisema labda anasema hapa Bongo tunakunjana sana.
Wakina Aunty Ezekiel
Ni wao kwa upande wao zamani. Ya.
zamani, sasa hivi mwenzako bado anaupiga piga bado.
Sawa, aendelee kupiga ila ni zamani. Yeah.
Sasa hivi awachie wapya sasa.
Kina EBITOKE tuko hapa, you are taking over. Mimi najiangalia mimi kama mimi yani. Kwa hapa Bongo ni mimi tu mwenyewe. Mi
Na msanii gani wa kiume mwigizaji unamkubali sana yani?
msanii mwigizaji wa kiume nampenda Mlela kiukweli.
Uwa bantu. Alafu anatupiga na vitu vizito, just like, mimi Mlela, sijui na nini na nini, sina habari naye, sina papatu papatu naye.
Sasa hujauliza kwa nini?
Tulikuona naye bwana, habari zako tunazo.
Naacha mapenzi pembeni au hizo trending. The guy anajua. Kwanza nachokubali kuhusu yeye sauti. Pili, yuko very serious kwenye kazi yake. Mimi nimefanya naye kazi, namjua vizuri. Kwa hiyo napenda sana kitu anachokifanya, tukiachana na drama na scandal, he's good. Kiukweli yuko vizuri kwenye kazi yake huyo jamaa. Ai.
Yuko vizuri.
Oya, mimi ningekuwa mtu wa tuzo, ningempa tuzo 100.
Unajua Mlela ni legend yule katika swala hizi zima eh?
Yeah, ni legend.
Ukimweka Mlela na Ray Vincent Kigosi, wewe unaona nani anafanya vizuri?
Huwezi kumfananisha Mlela na Lea. I'm sorry, sio kwa ubaya ila Mlela is the best one.
Ray kwa Mlela akasome mara 700.
Utajua mwenyewe sio mara 700 mara 800.
Hiyo sio kazi yako.
Yeah, sio kazi yangu ila mimi najua Mlela anajua sana.
Ila Mlela ni some boy.
Yeah, he's a handsome boy.
Mnaendana.
Amna. Ni kakaangu au babangu.
Mtoto anaenda mbali eti baba yake. Mlela anakuzaa wewe kweli?
Ananizaa mimi mdogo, mimi wa mwaka 2000, kwa nini asinizae?
Sasa hivi una miaka mingapi?
12.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Mlela na wewe hamjawahi kudate, ila mambo ni mengi sana alivuma, kushuhudia walishuhudia na mliyatangaza mahusiano yenu vipi?
Mji una mambo mengi sana. Huu mji una mambo mengi, lolote linaweza likatangazwa, likasemwa au nikalifanya. Kwa yote yashapita. Tusimwongelee sana kwa sababu nilimtaja tu katika artist ninaowakubali. Kwenye mapenzi tuachane naye kidogo.
Na kale kajamaa ketu kale.
Sijai kuwa na kajamaa mimi.
Kale kamesuka fulani.
Hata siku moja vijamaa sivipendagi mimi.
We mpaka mtu adeti na EBITOKE. Ni una awe na vigezo gani mpaka awe na wewe?
Aniache niwe mimi. Nile, anipe chakula nile, yani niwe mimi. Yani hivi unaelewa maana yake ya kuwa mimi? Kuwa wewe. Yani ukitaka kufurahia mapenzi, kudate na mtu mwache. Yani akuache uwe wewe, ufurahi, uwe wewe, umuonyeshe wewe, wewe, wewe. Sielewi hata jinsi ya kuelezea lakini Sipendi mtu unlimit, kuniwekea mipaka. Stop, stop. Mimi nachotaka ni mheshimu, ila yeye aniache mimi, anipe uhuru, yani nikuwe mimi. Alafu nitafurahia, atafurahia mapenzi, wote tutafurahia mapenzi.
Vipi, tukio gani ambalo liliwahi kukuumiza sana katika pitapita zako za mahusiano?
Sijui. I don't know, ni mengi ameniumiza kwa hiyo sikumbuki.
1 2 3 bwana.
Sikumbuki.
Sasa hivi unanawili sana. Bila shaka wewe utakuwa unamilikiwa na mwanaume mmoja haya fulani hivi, yani uko humble gentleman fulani hivi, tudodose.
Namilikiwa na gentleman humble. Ndo maana.
Haya, swali la kizushi hili hapa hiyo. Leo sasa unachaguliwa shoga, ukaekewa Gigi au Amber Lulu, wewe utamchagua nani? Au kati ya watu wawili hapo nani unamkubali kidogo?
Hamna. At least Gigi kiasi.
Unafanana na Amber Lulu lakini wewe.
Mimi nafanana na Amber Lulu? Sura au?
Unafanana naye sura yeye.
Hamna.
Sema kidogo ungechanganya changanya mafuta mafuta ungekuwa kama yeye completely kabisa mweupe.
Hamna, sifanani naye. Sifanani naye, usimfananishe na Amber Lulu bwana.
Kwa nini?
Mimi ni high level. High level.
Uko juu.
High level brand new.
Kwa nini Amber Lulu jamani hutaki nikufananishe naye high level? Unajua vitu viwili hivi tofauti, sura yako na
Hamna, mimi sifanani naye mami. Yaani ukinilazimisha nitakimbia. Yaani yeye na mimi ni mimi, kwa hiyo siwezi kujilinganisha naye.
Bwana EBITOKE amefunguka machache kumuhusu, mengine anayafumba fumba, anayakumbatia, lakini for sure tunataka kujua sasa hivi unataka kujikita katika, maana umesema umeachia ngoma moja inaitwa Solo, right?
Nimeachia mwakani, mwaka uliopita. Mwaka juzi, mwaka jana I think, yeah, mwaka jana uliopita 2021.
Na video ushatoa.
Ipo, mbona imeplayiwa sana TBC2, kila siku inaplayiwa.
TBC2 inakukubali.
Sana, familia yangu.
EBITOKE kama EBITOKE. Kwa tutegemee lini kula ubwabwa wa EBITOKE na kupeleka vibeseni na kucheza 40 ya mtoto ya EBITOKE?
Kwa kweli sijui. Bado sijaplan hayo mambo. Ya, ila tu labda ategemee Mungu akijali, akinipa uzima na afya mbeleni nikiwa mkubwa, kwa sababu bado mdogo, nikikua mkubwa nikikuwa na akili za kiutu uzima nitategemea hivyo.
Okay. Sasa hivi mwenendo wa Bongo Movies zinavyoenda, wewe una neno gani? Kwa sababu Bongo Movie sasa hivi inakuja kasi, lakini kitu gani wewe ungependa kushauri kwa waigizaji wa Bongo Movie ambacho unakiona wewe unaona kama kijakaa sawa hivi?
Mimi ambacho ningeshauri, wapokee vipaji vipya, waachane na kubebana kwamba huyu labda ni star namchukua huyu. Wachukue vipaji vipya, waachane kujuana sana, wasapotiane. Alafu pia wawe wabunifu, watengeneze vitu vipya. Yaani ubunifu unahitajika sana kwenye hii tasnia. Siwezi nikashauri sana kwa sababu kila mtu anajua jinsi anavyoona hii tasnia, ila bado haijasimama kama vile ambavyo tunatamani isimame. Bado ipo ya kawaida sana. Ila tu wapokee vipaji vipya, vinajua kuliko hata mastaa wengine wanaofanya kwa mazoea. Hata mimi mtu akitaka yani labda nifanye kwenye kazi yake, asichukue kwa sababu ni EBITOKE ni star. Naweza nikamlet down, achukue kipaji, waangalie vipaji ndo waviwekee manani.
Changamoto gani ulikuwa unapitia katika kazi zako za nyuma? Ushawahi kuwa mdada wa kazi za ndani, right? Changamoto gani kubwa ambayo ulikuwa unaipitia kila siku mpaka leo kikao unasema hivi mimi kweli ndo nilipita kule?
Uzuri sikupitia changamoto mbaya nini, hamna. Ilikuwa ni kawaida kiukweli. Labda tu mambo ya kutoka na wababa wa nyumba, hizo na zenyewe pia ni za kawaida, hivyo tu.
Wanakutongoza.
Si unakuwa mbaki peke yako, mama hayupo, watoto shule, baba anajiweka kwenye pasi.
Hapo hapo unakuta labda mama mwenye nyumba unaheshimiana naye kichizi yani.
Tena ndo inakuwaga hivyo, namheshimu sana ila baba anakuweka kwenye permission.
Wewe ulikuwa unajikwamuaje katika changamoto kama hizo EBITOKE?
Mimi nikijua hivyo naondoka, naondoka kikweli. Nitakaa siku mbili siku tatu, yani siwezi kuendelea kuvumilia kukaa hapo.
Wewe ni jasiri.
No, sikuenda hapo kwa ajili ya kumtaka baba, nimeenda kufanya kazi ndani na malengo yangu. Yeye sasa anataka kuniharibia mimi maisha yangu. Unajua, kwa lazima niepukane naye.
Hapo utasikia yani usipofanya anachokitaka Kesho asubuhi kazi una.
Kama vile uko kwenye movie. Lakini hawezi kuwa na hiyo jeuri, ila anakufanya unakuwa uncomfortable. Yaani unakuwa unajisikia unakuwa haupo huru, unakuwa unaogopa. Unajua, na mama akikukuta unahisi nini kitatokea? Unaweza kupigwa risasi, unajua mabosi wanamiliki silaha. Nakufa.
Ila wewe una wivu sana EBITOKE.
I mean, na wewe hapo mimi ni mkorofi sana.
Kwa nje hivi mpole.
Mimi ni mpole, ila ukinikorofisha ndo mimi siwezi kugombana na mtu kama hajaniuzi. Kila mtu ni mpole, hata wewe pia mpole.
Yaani wewe ni kuna ule upole fulani hivi wa kinyumbani nyumbani unao, wa kikwetu kwetu kule, unaelewa? Yaani mtu akikuona umeinama mwenyewe, yani innocent and decent kabisa. Uko hivi kimya, lakini kumbe kakorofi fulani hivi.
Sio kwa ubaya, kwa uzuri. Ukorofi wangu ni wa uzuri. Mimi mpole sana, ila ukinikorofisha hapo ndo utanijua vizuri. Hata mtu akikukorofisha, imagine utamfanyaje? Sitajionyesha wewe.
Wewe wakwenda kuonesha ugomvi, kuanzisha vurumai kwa wewe mkorofi, wewe umenizidi tabia.
Hamna, ni maamuzi, hasira zikiova.
Hivi siku ile ni nani alikushauri au ndio ile unajua ukiwa na wana fulani hivi, uko na washikaji utasikia, oh, haiwezekaniki kufanyia hivi, mtimbie mtimbie, ni mengi mmefanya, mengi mmepitia, mtimbie. Ni washikaji au akili yako kabisa ukasema hapa inabidi nikinukishe?
Sasa unajua nikoje mimi? Nikigundua mtu ananishauri nikafanye kitu na kukataa. Kwa sababu sitaki kukusikiliza. Nataka nifanye mimi, nikiwa nataka mimi. Mimi nafanya ugomvi, mwambia njoo nipeleke sehemu. Wapi? Twende. Anapofika hajategemea.
Kinatokea kitu kikubwa, kinatokea chengine cha ajabu.
Mimi naenda mimi napenda kusurprise watu. Ukitaka kuwa tofauti surprise. Ila ukitaka kuharibikiwa share. Atakwambia fanya hivi. Usifanye hivyo. Kwani usifanye hivi? Au fanya hivi. Wewe kuwa na akili yako hiyo. Afu nenda nayo hiyo hiyo. Utatoboa maisha yako yote.
Ni msanii gani mchekeshaji unatamani kufanya naye kazi?
Mr. Bean. Mr. Bean rafiki yangu sana.
Mnajuana, mnawasiliana?
Tunawasiliana, na chat naye sana Instagram, na pia ameshanitumia visa ya kwenda nje kufanya naye kazi. Ila nimetoa exclusive hapa, yes.
Wewe na Mr. Bean.
Ila ni jamaa wangu sana kiukweli.
Kwa hiyo ni exclusive unatupa TBC2.
Yes, nimewapa TBC2. Ila Mr. Bean nawasiliana naye kupitia Instagram na tushakubaliana hapa, tuko kwenye process ya yeye kunitumia visa. Ila sikutaka kuiongea, nimelopoka kwa sababu umeniuliza hilo swali.
Unajua mtu wako wa karibu sasa hivi ameachia movie gani inayo trend kwa sasa hivi Mr. Bean?
Ameachia movie ya Inzi. Unajua Inzi? Inzi kwa Kiingereza anaitwaje? Kuna series ameiachia, nimeiangalia Bean and nini Inzi kwa Kiingereza. Unajua mimi nimesoma afu ukisoma sana unapotewa.
Sasa unawasilianaje? Mnawasilianaje sasa kama nzi kwa Kiingereza hujui?
Kwa English. No, naongea naye Kiingereza ila nimesahau ile inzi kwa Kiingereza inaitwaje. No, yani mambo yanatoka kichwani na mambo mengi.
Ase bwana, unaambiwa hakuna raha kama kupiga story na mchekeshaji. Yaani hapa mbavu sina, najikaza tu ni hivyo, nitafanyaje ase? EBITOKE. Hujui nzi kwa Kiingereza inaitwa, ila katoa movie inaitwa Nzi.